Ndio maana tuzo binafsi kama hizi zinakuja. Binafsi nashukuru, lakini hakuna siri kubwa zaidi ya timu nzima kujitoa kuhakikisha nafuata maelekezo ya mwalimu na kufanya uwanjani.
Kama msimu huu ni wa Chikola, kwa sababu Chikola mchezo dhidi ya Yanga uliibuka mchezaji bora, na huu mchezo pia umekuwa bora sana uwanjani mpaka ukaibuka tena mchezaji bora. Unauonaje msimu mzima kwa Chikola sasa?
Msimu bado hujamalizika, msimu ni mrefu. Hiki ninachokifanya leo ni kitu kikubwa, lakini ili watu waweze kunizungumza vizuri siku zote natakiwa niwe na mwendelezo uliokuwa bora. Kwa hiyo binafsi hizi zitanipa nguvu ya kuendelea kujituma na mazoezi na kufuata maelekezo kuhakikisha katika msimu huu unaenda kufanya vizuri zaidi, lakini msimu bado hujamalizika na kazi kubwa zaidi ya kufanya. Hilo ndio lipo akilini mwangu kwa sasa.
Ushindi dhidi ya Yanga umekupa kujiamini zaidi na kuwa na matamanio zaidi ya kufanya vizuri zaidi.
Ni kweli, lakini sio na Yanga tu. Mechi zote kama tulizoshinda kwenye ligi hatukushinda na Yanga, tumeshinda mechi nyingi. Mechi zote ambazo tunashinda zinanipa nguvu, hata tunazopoteza au kutoa draw, lakini napata nguvu zaidi kila siku ya kutaka kushinda kama mchezaji bora.
Chikola, hizi tuzo za mchezaji bora wa mchezo zinawaongezea nini wachezaji binafsi, kwa sababu ni tuzo ambazo zimeanzishwa msimu huu?
Binafsi kwanza niwashukuru NBC, ni kitu kikubwa. Leo nimepata mimi, mechi iliyoisha alipata Yacouba Songne. Kila mtu kwenye timu anatamani kucheza ili kuweza kushinda. Kwa hiyo binafsi hizi tuzo za NBC zinaongeza kitu kikubwa sana kwenye ligi na ushindani kwenye timu, kila timu ambayo inashiriki ligi.
Ushindani kwenye eneo la ufungaji unauonaje msimu huu?
Ushindani ni mgumu, kila timu iko vizuri, wachezaji wengi ambao wanacheza wanahitaji kufunga magoli, mabeki wanahitaji kuzuia. Kwa hiyo ni ushindani uliokuwa mgumu zaidi nafikiri. Asante.